Ni story ambayo sio nzuri kiukweli, ni story ambayo inamhusu Dida ambaye ni mtangazaji wa Wasafi TV katika kipindi fulani cha mchana, na story ambazo ziko mezani na ni pigo kubwa sana kwa Tanzania. Dida amefariki, na tukajaribu kuongea na kaka wa Dida, yeye amesimulia A to Z sababu ya kifo cha Dida na mpaka kutokea kwa umauti huo. Sasa kaka wa Dida amesema chanzo cha kifo cha Dida ni vidonda vya tumbo, na hii ni sababu ambayo Dida alikuwa ni mvivu sana kuweza kumeza dawa na kula kwa wakati, na kwa mujibu wa madaktari walivyosema, na kaka wa Dida amesimulia hilo na amesema kwamba vidonda viliweza kupasuka. Sasa na ndivyo ambavyo vilivyoweza kumsababishia kifo, na tunavyojua kwamba vidonda vya tumbo vikiweza kupasuka kunakuwa kuna ile asidi fulani ambayo inatoka kwenye vidonda then inamwagika. So kama una comment lolote kuhusiana na hili basi shusha comment yako hapo chini. Toa comment yako pale ukitoa maneno mazuri kuhusiana na dada yetu Dida, ili tuweze kupitia pale na tuweze kufanya shout out kubwa sana kwa wewe ambaye umechangia kwa namna moja ama nyingine. Jina langu naitwa Chaz na hii ni Chaz Mastory.